Naomba tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Isaya mlango wa 52 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Isaya 52 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Tasoma kwa Kiingereza alafu tena aliye na Kiswahili atusomee kwa Kiswahili. Isaya 52 verses 1 and 2. Awake, awake, put on your strength, O Zion.
Asha.
Put on your beautiful garment, O Jerusalem, the holy city. For the uncircumcised and the unclean shall no longer come to you. Shake yourself from the dust. Arise, sit down, O Jerusalem. Loose yourself from the bonds of the neck, O captive daughter of Zion.
Amka, amka, jivike nguvu zako, e Sayuni, jivike mavazi yako mazuri, e Yerusalemu, mji mtakatifu. Kwa maana tokea sasa hataingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi. Jikungute mavumbi uondoke, uketi, e Yerusalemu, jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa.
Amen. Na Bwana alibariki neno lake.
Amen.
Kwa hivyo Mungu anaambia Sayuni na anaambia tena Yerusalemu ya kwamba amka. Amen.
Amen.
Hilo neno la Mungu linaposema amka linamaanisha ya kwamba ulikuwa umelala. Na kwa sababu ulikuwa umelala, nataka uamke kutoka kwa usingizi ambao uko ndani. Hata sisi katika maisha yetu huwa tunafika mahali ya kwamba tumelala. Na tunapolala Mungu anataka tuamke. Na kwa nini Mungu anataka tuamke? Huu mji wa Yerusalemu au pindi wa Sayuni ni kwamba walikuwa wamefika mahali wametulia. Vile sisi katika maisha yetu tunafika mahali tunatulia, lakini Mungu anasema ya kwamba hebu tukapate kuamka. Leo vile walikuwa wanatangaza ya kwamba tutakuwa na mkutano wa Injili, Mai alisema vizuri ya kwamba anafurahia kwa sababu mwito wake ni kama umelala, na kwa sababu mwito wake umelala, amesikia kuna mtu ambaye anaweza kuja ili amchochee aamke kutoka kwa ule usingizi ambao amelala. Mzee Chumbi amesema vizuri tulipoanza kanisa ni kwamba tulikuwa tumeamka, tulikuwa tunakimbia, ilikuwa kila siku tuko pale tunamshuhudia. Na kwa sababu tulikuwa tunashuhudia mara kwa mara, kuna watu ambao walikuwa wanakuja kanisani, na watu walipokuja kanisani tukafika mahali tukatulia. Na kwa sababu tumetulia, kwa hivyo inakuwa ya kwamba basi wale watu vile Chumvi umesema wanaenda wanachukua M-Pesa, pesa zinaenda pale wanachukua na wanaenda. Na kwa sababu tulikuwa tumetulia, na kwa maana tulikuwa tumetulia, ikawa malengo yetu ikawa tumeyapoteza. Malengo yetu katika maisha yetu hayakuwa ya kwamba tunataka tukue ili tuanze kusaidia watu pesa. Malengo yetu ilikuwa ya kwamba tunataka tukapate kumuinua Mungu.
Amen.
Mchungaji nilikuwa nimemwalika kwa mkutano mwingine ambao tulikuwa nao kule town. Na ikawa tulipokuwa tunahubiriwa, Tunahubiriwa ya kwamba tunatakana tukapate kumtukuza Mungu katika maisha yetu.
Mm. Amen.
Tumtukuze Mungu katika ibada zetu.
Mm.
Ninaomba wale ambao ni waimbaji, nyimbo ambazo tunaimba, kwa mfano leo tumeimba shangwe haleluya, shangwe haleluya. Mungu anatukuka namna gani kwa shangwe haleluya? Hebu kapate kuimba wimbo ambao mtu anapomwangalia huyo Mungu,
Na Mungu
rehema za Mungu zinashukia huyo mtu, na unakuta kwamba Mungu anamhudumia huyo Mungu kupitia kwa nyimbo ambazo tunaimba.
inashuka.
Amen.
Na nimesema mara kwa mara, tuangalie nyimbo ambazo tunaimba.
Ndio hiyo.
Je, ni nyimbo ambazo zinamtukuza Mungu? Heri hata tuwe tunaimba wimbo moja kila Jumapili, lakini huo wimbo mtu anapoimba, mawazo yake yote, akili zake zote, nia yake yote inakuwa kwa huyo Mungu.
Ndio hiyo.
Na inapokuwa kwa huyo Mungu, Mungu naye anaona mtoto wangu, nia yake iko kwangu, mawazo yake yako kwangu, kila kitu chake kiko kwangu.
Amen.
Mungu naye anashuka kwake, na anaposhuka kwake anamhudumia katika maisha yake.
Ndio hiyo.
Amen.
Hayo ndio mambo ambayo nitakana tufanye.
Amen.
Amen.
Wiki hii kuna mambo ambayo nimekuwa ninajifundisha katika maisha yangu.
Mm.
Jana nilienda kumtembelea rafiki wangu mmoja, na ni mtu ambaye alikuwa ni mtu mwenye alikuwa kanisani, na anapokuwa kanisani anaingia kila Jumapili anahubiriwa pale kanisani, lakini ikafika wakati shetani akamuingilia na magonjwa, na anapomuingilia na magonjwa akawa ananiambia, mimi unaponiona Bishop, hata kwa wakanga nimeenda kwa sababu ya huu ugonjwa, hata kama mali vitu zote zenye nilikuwa nazo nimeuza
Naona imeenda
Mm.
kwa sababu ya huu ugonjwa. Wale wahubiri wenye ninasikia kama hapa Kenya, mara kwa mara tunasikia tuna mhubiri Mombasa,
Mm.
mhubiri wa nyota.
kwa nyota,
Nimeenda pale ili aniombee nyota, nimeenda hakuna.
akurudishie nyota
Nimeenda mpaka Uganda kwa mhubiri, hakuna. Kwa hivyo ni ya kwamba anatafuta msaada na elewi ya kwamba ako na msaada
kabisa.
Mm.
Amen.
katika maisha yetu. Tunapokuwa na shida, mara nyingi tunakosa kuelewa ya kwamba tuko na suluhisho ya hiyo shida ambayo tunaitafuta.
Mm.
Ndio hiyo sasa.
Amen.
Amen.
Suluhisho ambayo tuko nayo iko wapi? Iko kwa huyu Yesu ambaye unasema unamwamini.
Ndio. Amen.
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 Kama wewe unamwamini Yesu, unamwamini huyu Yesu kwa kila kitu katika maisha yako, ama haumwamini kwa kila kitu katika maisha yako? Wiki iliyopita nena tena rafiki wangu kule Nairobi akanipigia simu tukaanza kuongea. Wakati anaponipigia simu tukaanza kuongea, akawa ananielezea vile mke wake tena amekuwa na ugonjwa wa kansa. Na anapokuwa na huo ugonjwa, ikawa ni ya kwamba moyo wake umeshushika. Kwa hivyo nikaamua ya kwamba nataka niwe ninaomba na yeye. Ngalao ni ngumu wakati mwingine. Unapanga nataka nifanye kitu na mtu. Nikamwambia basi, kuna maandiko ambayo nitakupatia. Nataka kila siku uwe unaomba, unasoma maandiko wewe na mke wako, na mnaomba kwa yale maandiko ambaye nimekupatia.
Mm.
Nilipompigia simu nikamuuliza, haya, umesoma na yeye? Hapana. Si ati amekataa, ni yeye kuchukua ile hatua. Kamwambia basi mimi nitakuwa nakuja kuomba na wewe. Ni kuanze kuomba saa ngapi? Haya, saa 4:30. Unajua saa 4:30 nataka kulala. Lakini nikapiga simu saa 4:30 kwa sababu nina ule mzigo wa kuomba na wao kwa sababu ya yale mambo ambayo wanapitia ndani.
Mm. Mm.
Wakati napika saa 4:30, mama mwenye nataka asikie yale maandiko tukiomba pamoja ashalala.
Mm.
Amelala tu.
Naambia ameshalala. Kwa sababu amelala, wacha niombe na wewe.
Mm.
Nikasoma na yeye. Kusoma na yeye, naambia haya, utashiriki na yeye. Bia sasa ninaona saa 4:30 ni mbaya.
Mm.
Wacha tuangalie masaa mengine.
Mm.
Naambia haya, baada ya siku kadhaa saa 2:30. Nikampikia saa 2:30 siku ya kwanza. Nataka kwa maana mimi kwa nyumba yangu vile ninampikia, nimeweka simu pale. Ninaomba na yeye na jamii yangu. Na yeye namwambia basi weka, anasema niko na watu kwa hii room. Sema hao watu ndio wanatakana wasikie hili neno.
Mm.
Weka simu yako kwa speaker.
Mm.
Mm.
Simu yangu haiwezi enda kwa speaker. Haya.
Mm.
Wacha niongee na mke wako. Ako jikoni, mtoe jikoni mpatie simu kwa maana yeye ndio ninamhitaji.
Mm.
Mm.
Kwa hivyo nikaomba na yeye.
Mm.
Nilipoomba na yeye ikawa haya, kesho tena nitapiga simu.
Mm.
Kesho yake napiga simu, simu imefungwa.
Mhm.
Siku nyingine wakati napiga simu ambia haya, niko kwa gari ndio ninarudi nyumbani. Ninaelewa Nairobi na shida kama hizo, lakini chenye nasema ni ya kwamba inafika mahali lazima tuamue.
Mm.
Kama huyu mama aliamua akasema, ninauza ploti yangu, nataka niende Mombasa nipeane hiyo sadaka.
Mm. Mm.
Anyway, nionyeshe nyota. Mbona mtu anakupigia simu na anatumia pesa zake? Hakuna chenye anakuambia basi nunua nini credit weke kwa simu yangu ili tuombe pamoja. Mbona na wewe usichukue hiyo wakati useme basi huu ni wakati nataka nione Mungu akinitumia, Mungu akifanya maajabu katika maisha yangu.
Amen.
Lazima tuelewe ya kwamba yule Mungu mwenye tunamwamini katika maisha yetu ni Mungu ambaye anayatenda yale ambayo sisi hatuwezi kutenda katika maisha yetu.
Yes,
Amen.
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 Ndio sababu Mungu anaambia hawa ya kwamba amkeni.
Mm.
Mm.
Amen.
Mm.
Amen.
Hiyo ndio kitu ambacho Mungu anatuambia tufanye, tuamke. Tunaamka kutoka kwa utulivu wetu, ya kwamba tumetulia, hakuna chochote ambacho tunafanya. Wakati mwingine shida ambazo tunapitia ndani, hatupitii tu kwa shida kwa sababu Mungu anataka tupitie kwa shida, lakini ni ya kwamba hizo shida zinaweza kutuwezesha tuamke,
Mm.
tukose kutulia tu mahali ambapo tumetulia. Mungu anataka tumtafute katika maisha yetu.
Mm.
Mungu anataka tumuombe, na tunapomuomba inakuwa ni ya kwamba basi anatuletea kitu ambacho kinatutingiza ili tukapate kumuomba katika maisha yetu.
Amen.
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 Vile alivyokuletea nyuki, badala uone ni kwa nini hii nyuki imenikonga, unasema hii nyuki nimefanya hivi kwa sababu Afwai anataka naombe msamaha. Ingekuja kwa Afwai kwa sababu anataka Afwai afanye nini? Aombe msamaha, na anakongwa na nyuki vizuri kabisa. Nenda omba msamaha. Na wakati anapo nini wewe katika nia yako inaona basi, nafikiria kuna kitu ambacho nimetenda, natakana niombe msamaha. Mungu anaweza kutuamsha hivyo, na tusingojee atuamshe wakati wa shida.
Mhm.
Anataka tukapate kuamka katika maisha yetu.
Amen.
Amen.
Now, huyu binti Sayuni ambaye Mungu anasema ya kwamba amka, kuna wakati ambapo alikuwa mzuri sana, alikuwa mrembo sana, ilikuwa ni ya kwamba watu wanamtamani sana.
kwa sababu alikuwa mtu mzuri. Hata sisi katika maisha yetu kuna wakati ambao unaona kwamba ulikuwa wewe ni mzuri sana, watu wanakufuata sana, hata kanisani, na kwamba kanisa lilikuwa ni nzuri sana, watu wanakimbia kwa lile kanisa sana, lakini ikawa ni ya kwamba sasa tumetulia, badala ya kufanya kitu ambacho Mungu anataka tufanye, ikawa ni ya kwamba tumetulia katika maisha yetu. Na kwa sababu ya hiyo, kuna vitu ambavyo vilikuwa vimetendeka kwa huyu binti Sayuni. Kitu cha kwanza ni ya kwamba mavazi yake yalikuwa yameraruka. Jumapili ijayo tutaangalia kuhusu mavazi, kwa maana Mungu anamwambia vaa mavazi. Kuna wakati mwingine ni ya kwamba tunayachafua mavazi yetu, na tunapoyachafua mavazi yetu inakuwa ni ya kwamba sasa hatuko wale watu ambao tulikuwa. Jumapili ijayo nitaangalia katika mambo ya mavazi, lakini ya kwamba wakati mavazi yameharibika hivyo, akawa kwa hali ambayo ilikuwa inaumiza katika maisha yake. Hata sisi katika maisha yetu nafika mahali ya kwamba hali ambayo tuko ndani ni hali mbaya, ni hali ambayo inaumiza. Na unapokuwa katika hiyo hali ambayo inaumiza, Mungu anasema ya kwamba hebu ukapate kuamka. Binti Sayuni alikuwa anaomba katika maisha yake. Mji ya Yerusalemu ilikuwa inaomba kwa sababu ya vitu vitatu. Na hizi vitu vitatu ndio vitu ambazo hata wewe na mimi tunaomba katika maisha yetu. Kitu cha kwanza ni ya kwamba alitaka awekwe uhuru. Yaani kuna zile vitu ambazo zilikuwa zinamfinya katika maisha yake na anatamani awe huru. Hata sisi katika maisha yetu kuna zile vitu ambazo zinatufinya na tunatamani ya kwamba tuwe huru. Kama wale watu ambao ninazungumza juu yao, wamelemewa na magonjwa, wanatakana wawe huru katika maisha yao.
Amen.
Hili neno la Mungu ambalo tunaliamini wapendwa, lazima tujue kwamba neno la Mungu ni nguvu. Neno la Mungu ni uwezo.
Amen.
Neno la Mungu linaweza kukufanyia kila kitu. Lazima uliamini hilo neno, ulishikilie hilo neno.
Amen.
Kuna mtu ambaye alikuwa anapitia kwa mambo magumu katika maisha yake, Ayubu. Na anapokuwa katika yale mambo magumu katika maisha yake, mpaka hata mke wake anamwambia kwamba wewe bado unamwamini huyo Mungu, mbona usimlaani na ufe? Ayubu alisema kitu kimoja, hata akiniua bado nitamwamini.
Amen.
Tuko tayari ya kwamba hata kama mambo yamekuwa mabaya, bado utamwamini huyu. Jana usiku nikawa naongea tena na mtu mwingine, wakati namwambia nataka tuende kanisani, sijawahi kuona sura mbaya hivyo. Mtu akabadilika sura kabisa. Bishop, nitakwambia wakati mwingine, lakini yale mambo ambayo nilipata kanisani na ilianzia kwa nyumba yangu, sitaki unikumbushe. Yale kanisa kwake ni adui. Na kwa sababu gani? Sielewi ni nini, lakini kuna kitu ambacho alitendewa pale kanisani. Na anapotendewa pale kanisani, inakuwa hakuna mtu ambaye anaweza aende kanisani, kwa sababu anakumbusha kile kitonda.
chenye alipitia ndani. Je, watu wanapokuja kanisani kama hapa, wanakuja mahali ambapo wanapokea uponyaji ama wanakuja mahali ambapo wanapokea magonjwa? Lazima Mungu atusaidie ya kwamba mtu anapokuja kanisani anapokea uponyaji.
Apokee uponyaji.
Amen.
Watu wanapokuja kwako anapokea uponyaji.
Ndio hiyo.
Wende ikawa hakupata tu kupitia kwa kanisa, wende ikawa alipitia kwa mchungaji, na angemwambia anakuja kufanya kwa mchungaji, labda kitonda tena kingeamka. Kama huyo ni pastor, acha naye, siwezi fanya, ni heri nikae hapa, kwa sababu kuna kile kitonda ambacho alitungwa, kile ambacho hakiponi. Kwa Kibukusu mnahitaji yenye haiponi? Mai, mna hiyo kitonda yenye haiponi?
Wanaita likonjo.
Likonjo
Mm.
livimba
Likonzo wacha livimba.
yano likonjo haiponi.
Livimba lipona.
Kwa hivyo inakuwa ni ya kwamba huyo mtu anapoangalia iko tu pale, na anapoenda anashangaa itakuwa namna gani.
Lipona.
Tunatakana tukapate kuwa jamii ya uponyaji.
Ndio hiyo sasa.
Watu wanapokuja wanapokea uponyaji.
Uponyaji. Ndio hiyo tunapenda hiyo.
Kwa hivyo hawa ni ya kwamba walikuwa wamefungwa, na kama wamefungwa hivyo wanataka ukombozi.
Amen.
Ni wengi ambao wamefungwa, na wanapofungwa hivyo wanataka uponyaji katika maisha yao.
Amen. Amen.
Amen.
Inanikumbusha tulikuwa tena na mwalimu mmoja hapa, akawa naye tena alitungwa ikonjo kama hiyo, lakini Mungu akanisaidia nilipoongea na yeye, ikawa ni ya kwamba sasa kitonda
Kilipona.
kinapona. I hope mahali penye ataenda ataendelea kuiponyesha. Lakini ninasema ya kwamba kuna watu ambao wako wamefungwa kwa vitu vingi na wanahitaji kufunguliwa.
Ndio hiyo sasa.
Amen.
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 Kitu kingine ambacho huyu mtu alikuwa anaomba, walikuwa anaomba ya kwamba Mungu tusaidie tusife tukiwa kwenye kifungo. Ndio tumefungwa, lakini tusaidie tusikufe katika hii hali, hali ambayo uko ndani na hali ambayo inaumiza. Mungu nisaidie kwamba nisikufe nikiwa katika hii hali katika maisha yangu.
Amen.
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 Kitu cha tatu ambacho alikuwa anaombea, alikuwa anaomba ya kwamba Mungu nisaidie nisikatwe kutoka kwa chakula cha kiroho. Katika kitabu cha Isaya mlango wa 51, tuangalie katika hiyo Kiswahili tafadhali, nyuma tu 51 mstari wa 18.
Biblia inasema hapana hata mmoja wa kumwongoza miongoni mwa wana wote aliowazaa, wala hapana hata mmoja wa kumshika mkono miongoni mwa wana wote aliowalea.
Kwa hivyo nakuta ya kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba kwa wale watu watoto wote ambao alizaa, hakuna yeyote ambaye angeongozwa. Na anapokuwa katika hiyo hali ya kwamba sasa mimi niko hapa, hakuna yeyote ambaye anaweza kuniongoza, hakuna yeyote anaweza kunisaidia, hakuna yeyote anaweza kunitoa kwa hii shida ambayo ninapitia ndani. Yale ndio mambo ambayo hao watu walikuwa wanapitia ndani katika maisha yao. Na haya ndio mambo ambayo vile vile sisi tunapitia ndani katika maisha yetu. Amen.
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 Kwa hivyo Anapokuwa katika hiyo hali, kuna vitu ambavyo vilikuwa kwake, hakuna yeyote ambayo angemhurumia. Unajua ni ya kwamba hakuna watu wowote ambao wanaweza kukuhurumia katika maisha yako, mpaka unapokuwa kwa shida unaona kila mtu kuwa ni mbaya. Wakati tulikuwa tumeenda kutembelea huyu rafiki yangu, kwa sababu ya maumivu ambayo anapitia ndani, mimi nimeanza kujifundisha jinsi unaweza pokea uponyaji kwa mwili wako kwa vitu za kawaida. Wakati nilikuwa ninaongea na huyu rafiki wangu Nairobi, nikawa namwambia mimi kuna wakati nimekuwa na challenge ya pressure. Na nilipokuwa kwa challenge ya pressure, nilikuwa ninatumia vitu, nilikuwa natumia madawa, lakini ikawa ya kwamba nibadilishe, nianze kutumia vitunguu saumu. Ninatumia vitunguu saumu na niko sawa, ninaendelea vizuri. Nikaenda kutembelea rafiki wangu mmoja, ikawa yeye naye anatumia majani ya hii mti inaitwa muringa. Anatumia muringa na yako sawa. Nikauliza rafiki yangu, kuna mchungaji alitutembelea last week, angekuja kuhubiri hapa, lakini ikawa tuende kwa mkutano yenye tulikuwa nao. Akaenda wakati amekuja kutoka Kilifi, nikamwambia ninaomba uniletee muringa.
Mhm.
Akaniletea muringa. Sasa hiyo ndio chai tena ninakunywa.
Hiyo ndio chai unaweka kwa chai.
Wakati naangalia kwa mtandao faida za muringa, nakuta ya kwamba hata kama mtu anaumia kwa magonjwa kama kansa, muringa unaweza kumsaidia kupata matibabu.
Mm. Ndio hiyo sasa.
Nikachukua kidogo, kwa maana sikuelewa anaweza kunywa ama atasema huyu bishop ameanza kuwa daktari wa mitishamba. Wakati nampelekea ananiambia nimetamani sana muringa, lakini siwezi kuchukua kutoka kwa mtu yeyote. Na nasema ya kwamba mtu unakuwa na shida mpaka kila mtu ambaye unamuona una suspect huyu mtu anaweza kuwa na mabaya, kwa maana hakuna yeyote ambaye anaweza kuja kukusaidia.
Mm.
Alipopata muringa akasema, umesaidia mimi sana. Na nilienda na yangu yenye ninakunywa kwanza, tukunywe pamoja, aone sio mbaya.
Ndio hiyo sasa.
Na inasema ya kwamba wakati mwingine unakuwa na shida na unakosa, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kukuja kukufariji katika maisha. Na unapokuwa katika hiyo hali unashangaa, hakuna yeyote ambaye anaomboleza na mimi, hakuna yeyote ambaye ananitia moyo, nitakuwa namna gani? Amen.
Amen.
Na unapokuwa katika hiyo shida, umelemewa na haya mambo, hakuna mwenye anakutia moyo, hakuna mwenye anakufariji. Mungu anakuja na kuambia, vaa nguvu zako.
Mm.
Put on your strength.
Amen.
Amen.
Mm.
Amen.
Usingojee ya kwamba kuna yule ambaye atakusaidia wewe. Hebu kavae nguvu zako. Wakati Mungu anasema ya kwamba vaa nguvu zako, kuna kitu ambacho anamaanisha. Kitu cha kwanza anasema ya kwamba angalia uwezo wote ambao uko nao ndani yako.
Mm.
Nataka kila mmoja aelewe ya kwamba una uwezo ndani yako. Hata kama hakuna mtu ambaye anakuja kukusaidia, wewe una uwezo ndani ya maisha yako. Kwa hivyo tumia ule uwezo ulio nao.
Mm.
Amen.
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 Tumia uwezo ambao uko nao. Nenda kwa nguvu zako. Na unapoenda kwa nguvu zako, yale mambo ambayo utatenda utashangaa ni wewe ndio umetenda ama ni mtu mwingine ndiye ametenda, kwa sababu ya uwezo ulio nao ndani ya maisha yako.
Mm.
Nataka nikuambia ya kwamba una uwezo katika maisha yako.
Amen.
Na kwa sababu una uwezo katika maisha yako, wewe chukua ule uwezo ulio nao na uende nao, uone vile Mungu atakavyokutumia katika maisha yako kwa sababu ya uwezo ulio nao. Amen.
Amen.
Na unapoenda na uwezo wako, hauangalii tena nguvu za mtu mwingine. Hauangalii ya kwamba kuna mtu mwingine ambaye anaweza kunisaidia. Sasa unamwangalia Mungu na Mungu peke yake. Hayo ndio Mungu anataka tufanye katika maisha yetu, na kwamba tuende na uwezo wetu, na tunapoenda na uwezo wetu tukapate kumtegemea huyu Mungu katika maisha yetu.
Amen.
Yesu akawaambia wanafunzi wake ya kwamba pasipo mimi hamuwezi lolote.
Mm.
Wewe mtegemee huyo Mungu katika maisha yako, kwa sababu pasipo wewe hauwezi ukafanya chochote katika maisha yako.
Amen.
Utapata uwezo wako wapi? Mahali pa kwanza pa kupata uwezo wako ni kwa neno la Mungu.
Mm.
Ni kwa neno la Mungu.
Amen.
Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 29 tunaona vile Mungu anatuambia katika neno lake. Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 29, kiangalia mstari wa 12. First Chronicles chapter 29 and verse 12. Wealth and honor come from you. You are the ruler of all things. And your hands are strength and power to exalt and give strength to all. Na anasema na anamwambia Mungu ya kwamba kama unataka mali na heshima iko ndani ya Mungu. Unaona kwamba wewe hauna chochote, lakini elewa ya kwamba kila kitu ambacho unatafuta kiko ndani ya Mungu. Amen.
Amen.
Na kinapokuwa ndani ya Mungu, Daudi anamwambia Mungu ya kwamba ndani ya mkono wako kuna nguvu na kuna uwezo, unaweza kumwinua na unaweza kumshusha. Wakati unapoona ya kwamba uko pale chini, elewa ya kwamba una yule mtu ambaye anaweza kukuinua. Wakati unapokuwa umeinuka pale, nataka uelewe ya kwamba kuna yule ambaye anaweza kukushusha. Kwa hivyo tukue watu wa kumtegemea Mungu katika maisha yetu.
Amen.
Napomalizia, nataka tu nipeane mfano ya watu wawili. Tena neno la Mungu nasema ya kwamba anaweza kuinua na neno la Mungu nasema ya kwamba anaweza kushusha. Nataka mjue ya kwamba huyu Mungu anaweza kukuinua kutoka mahali popote katika maisha yako.
Amen.
Na naweza chukua mfano wa Yusufu. Yaani Yusufu alifika mahali ikawa ni ya kwamba ametumwa katika utumwa. Na anapokuwa kwenye utumwa, kitu ambacho alifanya ni ya kwamba aliendelea kumtegemea huyo Mungu katika maisha yake. Unapokuwa katika hali mbaya, hali ngumu katika maisha yako, Endelea kumtegemea huyu Mungu, kwa sababu huyu Mungu ana mambo ya ajabu ambaye anaweza kukutendea.
Ndio sasa.
Ikafika wakati ya kwamba Yusufu sasa amewekwa gerezani, na anapokuwa gerezani aelewi makosa ambayo alitenda ndio akuwe pale gerezani. Yeye tu anaendelea kumtegemea Mungu hata pale gerezani. Katika yale mambo mangumu yenye uko nayo, endelea kumtegemea Mungu katika maisha yako.
Amen. Amen.
Na kuna kitu ambacho Mungu alimfanyia Yusufu. Mungu akambariki Yusufu na watoto wawili, na kila mtoto ana uchumba ambayo Mungu alikuwa anampatia katika maisha yake. Mtoto wa kwanza akamwita jina Manase, na maana ya Manase ni ya kwamba Mungu amefanya nimesahau shida zangu zote na nyumba ya baba yangu. Naona wakati alikuwa anapitia katika hiyo shida, angeliona ya kwamba shida yote yenye alikuwa anapitia ndani ilikuwa inatoka kwa nyumba ya baba yake, kwa maana ni ndugu zake ndio walisababisha yale mambo yenye.